Wewe kule. Vipi, mbona umekaa mlangoni?
Mume wako yuko ndani, ila tu mume wako aliniambia kwamba nimtafutie mganga.
Umtafutie mganga?
Eh, yuko ndani anamwagua.
Anaaguliwa?
Eh.
Ameanza lini hiyo tabia kuaguliwa? Na tabia alikuwa hana kabisa.
Hata mimi sielewi kwa sababu mimi alinifuata akaniambia kwamba mbana masuala ya biashara haendi sawa. Unaona? Akamwambia nitafutie mganga mtaalamu mzuri. Akasema sawa, haina shida kwa sababu wewe mwanaume mwenzangu nitakusaidia kutafutia mganga. Kwa hiyo sasa hivi yuko humo ndani anamfanya anamtibu.
Unajua unanichanganya. Sasa mbona mimi hajaniambia chochote? Kama sijui kamuita mtaalamu, sijui anaaguliwa. Mbona mimi sijui iko kitu?
Sasa mimi siwezi kujua nyewe familia labda kutaka kukushirikisha kwa sababu ni mambo yake ya biashara. Anasema kwamba biashara yake haiendi, akiuza mihogo haitoki. Sielewi. Maana. Alafu kingine ukitaka kuamini kwamba huyu mganga ni wa ukweli, mganga anatoka Rufiji.
We.
Ehe. Maana tena Rufiji mimi nafanya kumpigia simu mganga kwamba uko wapi? Mganga ananiambia kwamba mimi nishafika. Can you imagine kwamba mganga amechukua 1 minute kufika pale. Nimemkuta babana anatembea. Hajapanda gari, hajapanda si pikipiki, mganga si amekujaje hata sielewi.
Huyo kweli mganga wa kweli.
Ngoja. Make wake ni chapu mambo yake. Nani Kalumanzira? Kalu. Tayari? Tayari.
Kwa hiyo mimi nimefika mambo yameisha.
Tayari. Toka twende. Mama baadaye. Sawa? Maka hata mimi pia naenda kuniagua.
Ah.
Toka juzi sipati choo.
We.
Yaani siendi chooni. Naomba hela.
Hela mimi hajanipatia.
Hajakupa hela kinamna gani akatoa mimi nasubia pale hela?
Yeye alivyoniambia mke wake amekuja ndo nikaogopa nikatoka.
Sasa unaogopa kitu gani akatoa? Mimi nimekuambia kwamba ukiingia ndani dai chako mimi uje unipe cha kwangu.
Yeye aliniambia tufanye kwanza afu tukimaliza ananipatia hela.
Yaani first tu cha kwanza kabla hujafanya chochote. Mtu anakupa hela ndio una haya wewe umeendaje unafanya kitu gani wewe pale? Wewe unataka kuleta masuala ya ajabu hapa? Haya mimi naendaje pesa na kumdai pesa? Naendaje kumdai hela? Naendaje kumdai hela? Naomba hela. Haba amekupa hapo nataka. Mimi naomba unipe hela.
Kweli mimi hajanipa.
Je, mbona umezubaa kiasi hicho? Haya mke wake yuko pale, mimi naendaje? Hata nimpe naenda kusemaje kitu gani pale? Ah, naye bwana mwingine bwana.
Lona mke wangu, mbona unakuwa na hasira hivyo?
Yobwa.
Eh.
Naomba uniambie. Ile chupi ndani kwangu imefuata nini?
Ndio nisikize sasa nikuelezee mke wangu. Yaani kiukweli kabisa ile chupi alikuja nayo mganga. Mganga alikuja nayo ikiwa kwenye mkoba, alikuwa amefungia dawa mle ndani. Sasa nadhani kaisahau tu.
Hivi unanifanya mimi ni mtoto mdogo eh? Kwa hiyo kama yule ni mganga, ile chupi ndani imefuata nini? Eh?
Sasa nisikilize mke wangu, nisikilize sasa.
Usinitibue. Hey.
Sasa unafikiri ukiendelea kuongea hivyo, wewe unafikiri ndio itakuwa mwafaka wa nini sasa hapo? Hapo tutakuwa tumefikia nini?
Kwa hiyo mimi natoka naenda safari zangu, wewe unaingiza wanawake wako ndani. Eti yeye mganga katoka Rufiji. Mganga gani atibu yuko uchi? Eh? Dawa gani za kufunga kwenye chupi? Eh? Chupi inaonekana kabisa imetumika, yani iko nyanga nyanga, afu mimi unafanya mtoto mdogo wewe. Si ndio?
Yaani kwa namna matatizo jinsi nilivyomueleza kweli ibidi ile dawa itoke kwenye ile nguo.
Wewe mwanaume usinipande kichwani. Wewe mwanaume usinitibue.
Ona, nisikilize mpenzi, nisikilize.
Eh.
Sasa unapopayuka hivi unawapa majirani faida. Nisikilize. Majirani tunajua kama mimi nimeingiza mganga humu ndani, si ndio? Kwa majirani wajue kwamba Yobwa na mke wake Lona wameingiza mganga ndani, ndio nachotaka iko, si ndio eh? Wanataka sisi tuonekane si wanga wachawi.
Kwa hiyo huo ujinga kote uliokuwa unaofanya ukujua kama kuna majirani, eh? Naomba unyamaze. Usinipandishe kisukari, sawa eh? Mimi na kisukari na kichumvi na kimajani ya chai vile vile. Usinipandishe kisukari.
Sasa kisukari unajipandisha mwenyewe sasa. Mimi nakwambia alafu unasema eti.
Yogo umenisahau. Umenisahau. Alafu nataka nikuulize kitu. Unasema sijui umeleta mganga, una biashara. Una biashara gani wewe mwanaume? Zaidi hapa unakula bure, unakunywa bure, chooni bure, kodi mimi kila kitu mimi nikatafuta wewe ndo ule. Alafu unamwambia mwenzio eti Niletee mganga na biashara. Wewe una biashara gani wa kumwita mganga wewe? Eh? Una biashara gani? Mimi nakulea wewe mwanaume wewe. Mbona kunipanda kichwani?
Sasa unataka wape watu faida. Unataka wape watu faida kwamba mimi nakula bure nakunywa bure, unataka wape faida kwamba mimi nimeingiza humu mganga ndani?
Yobwa, Yobwa, naomba tuongee.
Wewe kunguni, utulie ukae hivyo hivyo. Wewe kama nani mpaka umwite mangumi muongee, eh? Unajamii hapa naongea naye nini?
Alafu wewe kuwa na adabu wewe, mwanamume mwenzangu ulikuwa na adabu.
Wewe kaa kimya.
Wewe koma kuniita mimi kunguni, sawa? Nitakupiga wewe mwanamke wewe.
Ukisubutu kama mwanaume umekamilika, njoo unipige hapa mimi nilipokuwa. Mwanaume gani kuadi wewe? Pumbavu mkubwa wewe. Una nini wewe kama nifanya mkuria mimi mwenzio mimi muhindi?
Njoo, njoo niguse uje uone. Njoo niguse uje uone tumbavu zako.
Nakwambia tutaoneshana, tutaonana nakwambia.
Kaka, yule mwanamke achana na wanawake, wanawake tunajua matatizo yao walivyo.
Kaka, sikiza nikwambie. Mke wako na mheshimu, sawa? Asijione mweupe mimi mweusi akaanza kunitukana. Umesikia chotara wewe?
Achana naye.
Wewe ni chotara kama chotara wengine, pumbavu zako wewe.
Kaka,
Wewe unajua mimi ni nani hapa?
Basi mimi narudi kwa mke wangu.
Naomba tuongee pembeni. Sitaki jambo. Kaka, naomba hela.
Sasa hela ndugu yangu. Nyundo yenyewe pale mimi sijapiga vizuri. Story yenyewe story mpaka sasa hivi bado haijakaa sawa.
Ameingia ndani, hajaingia ndani?
Kuingia ndani kia ameingia. Wewe ameingia tu afu ghafla mama mwenye nyumba akaja pale, mke wangu akaja rafiki yangu.
Kitendo cha mtu kuingia ndani ina maana kwamba tayari mtu hela inatoka. Sawa? Naomba hela.
Huo ni ubapeli huo. Huo ni ukabaila huo. Huo ukabaila una umuhimu.
Naomba hela. Naomba hela. Naomba hela.
Tusifikie huko bwana.
Sawa?
Niachie basi nikupe lako.
Sawa?
Mbona unazalishana sasa ndugu yangu?
Hii ni biashara. Ha. Serikali ikija kujua mimi kwamba nafanya vitendo kama hivi, itaniona mimi kama nani?
Hapo unakuwa mkali tu amefanya mwanamke hiyo. Unge ungekuwa ndo wewe.
Angekuwa mimi wewe kitu gani? Wewe nini hiki?
Si hapa hela.
Weka. Ah! Hey, yaani mtu ameingia ndani hapo atakuta ushamba nini wewe?
Hapo sema nini?